Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia vitu vitano bora kwa afya ya akili. Vitu vitano bora kwa afya ya akili. Ni muhimu sana kujali afya yako ya akili. Kwa siku ya leo utaangalia vitu vitano bora kwa afya ya akili. Kuna madhara makubwa sana ya kutokujali afya yako ya akili. Kuna madhara makubwa sana. Lakini kwa leo naomba unisikilize kwa makini, vitu vitano bora kwa afya ya akili. Lakini pia napenda nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza kufanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele, ili wa kwanza kupata kabisa mafundisho mbali mbali ambayo tunayatuma. Nikwambie kitu, hautajutia kabisa kutufuatilia kwenye channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Twende moja kwa moja tukaangalie vitu vitano bora kwa afya ya akili. Jambo la kwanza, tengeneza uhusiano mzuri na wengine. Tunasema socialize with others. Changamana na watu wengine. Ni muhimu kwa afya njema ya akili. Unapochangamana na watu wengine ni muhimu sana kwa afya ya akili. Kwa hiyo hakikisha unatumia muda wako na watu ambao unawapenda, mnazungumza, lakini pia unazungumza na marafiki, unajiunga na vikundi mbalimbali vya kijamii. Hii inakusaidia kupunguza msongo wa mawazo, lakini pia kuboresha hisia na kuongeza kujistawi. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana, changamana na watu wengine. Unapokuwa unachangamana na watu wengine, hii inakusaidia kuondoa au kupunguza msongo wa mawazo. Kwa hiyo hakikisha hii ni afya ya akili. Unapochangamana na watu wengine, mnabadilishana mawazo, mnazungumza, hii inasaidia kuboresha afya yako ya akili. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana au ni bora sana kwa afya ya akili, fanya mazoezi. Tunasema mazoezi ya mara kwa mara ni mazuri kwa afya yako ya mwili, lakini pia na akili. Kwa mazoezi ya mara kwa mara yanaweza yakakusaidia kuboresha hisia na pia kuongeza viwango vya nishati. Kwa ni muhimu sana, mazoezi ni muhimu sana. Watu wengi sana huwa wanapuuzia mazoezi. Kwa mazoezi ni muhimu sana kwa afya ya mwili, lakini pia kwa afya ya akili. Hakikisha unafanya mazoezi at least kila siku. Ukiamka hata asubuhi unaweza ukafanya, ukaweka ratiba yako vizuri ya kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni muhimu kabisa kwa afya ya akili. Hakikisha unapata muda wa kufanya mazoezi. Unaweza ukakimbia, unaweza ukarukaruka. Tengeneza ratiba ambayo nzuri ambayo itakusaidia kuweza kufanya mazoezi. Hii ni muhimu sana kwa afya yako ya mwili, lakini pia akili. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kabisa kwa afya ya akili, tunasema kula chakula bora cha afya. Tunasema eat balanced diet. Pata mlo kamili, kula mlo kamili. Kwa mlo kamili ni muhimu sana kwa afya ya akili. Tunasema lishe yenye afya ni pamoja na matunda mengi, mboga mboga na nafaka nzima. Kwa hiyo pia ni muhimu. Kwa hiyo hakikisha unapata mlo kamili, matunda mbalimbali, unaweza kuwa unahakikisha unapata matunda mbalimbali, lakini pia mboga mboga na nafaka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa afya ya akili. Lakini hakikisha pia ni muhimu kupunguza vyakula vilivyosindikwa, kwa mfano vinywaji vya sukari na mafuta yasiyofaa. Ni muhimu sana kupunguza, kwa sababu kuna watu wengi sana huwa wanapenda sana kutumia vyakula vilivyosindikwa. Kwa hiyo vyakula vilivyosindikwa ni muhimu, vinaleta madhara sana. Kwa hiyo ili uweze kuboresha afya yako ya akili ni muhimu kabisa, yani ni muhimu sana kupunguza vyakula vilivyosindikwa, kwa mfano vinywaji vya sukari. Kuta kuna mtu anapenda sana kutumia vinywaji vya sukari, yana madhara makubwa sana kwenye akili. Kwa hiyo ili uwe na afya njema akili, pata mlo kamili, pata matunda mbalimbali, mboga mboga, lakini pia punguza kutumia vyakula vilivyosindikwa. Hii itakusaidia kuboresha afya yako ya akili. Kwa hiyo tunasema kula lishe bora kunaweza kukusaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa moyo, kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo unapopata mlo kamili, hii inakusaidia pia kuepuka Na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, lakini pia kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka baadhi ya vyakula, lakini hakikisha unapata mlo kamili. Kuna baadhi ya watu kwa siku wanaweza kashinda tu na mlo mmoja, yani unakuta nakula ugali mazima yani. Kwa hiyo matunda ni muhimu sana kwa afya ya akili. Hakikisha unapata matunda mbalimbali, lakini mboga mboga hizi ni muhimu sana kwa afya ya akili. Usipuuzie mlo kamili. Mlo kamili ni muhimu sana kwa afya ya akili. Lakini jambo lingine la nne ambalo ni muhimu kabisa kwa afya ya akili, tunasema pata usingizi wa kutosha. Usingizi ni muhimu kwa afya nzuri ya mwili, lakini pia na akili. Watu wazima wengi wanahitaji masaa 7 hadi 8 ya usingizi kwa siku. Kwa hiyo hakikisha unapata muda mzuri wa kupumzika. Pata usingizi wa kutosha. Usingizi pia ni mzuri kwa afya ya akili. Kwa usipopata usingizi wa kutosha, kuna uwezekano mkubwa wa kupata uchovu, ugumu wa kuzingatia. Tunasema mtu anaweza akakosa, tunasema concentration, ule uwezo wa kuzingatia jambo. Kwa hiyo usipopata usingizi wa kutosha, utakosa ufanisi pia. Kuna ufanisi huo unapungua. Kwa hiyo usingizi wa kutosha pia ni muhimu sana kwa afya ya akili. Lakini endapo una tatizo la kulala, kuna mambo kadhaa unayoweza kuyafanya ili kuboresha usafi wako wa kulala. Cha kwanza, tengeneza ratiba ya kupumzika. Kama una changamoto ya kupumzika, yani upate usingizi, make sure unatengeneza ratiba ya kupumzika. Lakini pia epuka caffeine, vitu vyenye caffeine na pombe kabla ya kulala. Kwa mfano chai ina asilimia fulani ya caffeine. Kwa hiyo unatakiwa upunguze, yani epuka kabisa kutumia caffeine, vitu vyenye caffeine, lakini na pombe kabla ya kulala. Ili uondokane na hilo tatizo, epuka kutumia vyakula au vitu vyenye caffeine. Hii itakusaidia pia kuweka afya yako vizuri. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo ni muhimu sana na ni bora sana kwa afya ya akili, tunasema punguza mawazo. Avoid stress, punguza mawazo. Tunasema namna ya kupunguza mawazo ni kupitia kuchangamana na watu wengine. Tunasema socialize with others. Kuhakikisha unapata muda wa kutosha kutoka kwa watu unaowapenda. Zungumza na marafiki ili kupunguza mawazo. Unaweza kupunguza mawazo kwa kupitia kuchangamana na watu mbalimbali. Changamana na watu mbalimbali, zungumza na watu mbalimbali. Kama unaona una mawazo, unasema stress, avoid stress. Namna ya kupunguza mawazo ni kwa njia pia ya kuchangamana na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti. Hii itakusaidia kuboresha afya yako ya akili. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki wewe utakayeshare ujumbe huu kwa watu mbalimbali wapendao. Tukutane kipindi kijacho.